Mimi na kaka yangu tukakubaliana kutofautiana kwa hoja, sio kukubaliana kwa hisia au ushabiki wa chama fulani. Ni hoja ndizo zilizokuwa tunafanya tukubaliane tuchukue uamuzi huu, hazikuwa hisia, hazikuwa ushabiki.
Hauoni kama mlikubaliana kwamba mtofautiani kwa hoja, hauoni hilo ungeweza kulifanya ndani ya Chama cha Mapinduzi kama sehemu ya kuenzi kile ambacho kaka yako alikifanya?
Hapana.
Kwamba unaenda kwenye Chama cha Mapinduzi na mnaendelea kubishana huko huko na wale ambao unawakuta huko.
Ningekuwa moja simsaidia, hata kama kaka yangu angekuwa hai, ningekuwa sijamsaidia, kwa sababu nilikuwa namsaidia kwa kumpa sauti pinzani. Kaka yangu aliukaribisha upinzani ndani ya familia yake, akamtengeneza mpinzani. Na mimi nakushauri Laizani, ukitaka kuwa mwanasiasa mzuri, mtengeneze mpinzani ndani ya familia yako. Na hiki ndio kilichomfanya Membe hazimudu siasa, kwa sababu anavyokwenda jukwani tayari majibu ya maswali ya wapinzani alikuwa nayo kichwani. Sasa ukiniambia niende CCM moja, nitakuwa hata kwanza nakwenda kinyume na matakwa ya kaka yangu aliyeniandaa mimi kuwa mpinzani wa chama hiko, lakini pili nitakuwa hata sisaidii nchi yenyewe.
Ziko hoja zinazungumzwa ni kwamba maamuzi yako ya kwenda Chadema ni kama unakwenda kufifisha legacy iliyotengenezwa kwa muda mrefu na Bernard Camillus Membe na heshima ambayo Bernard Membe anapewa kwenye chama chake ambacho amekufa nacho kwa maana ya CCM na ndani ya serikali na heshima zote walizompa. Badala yake wewe unakwenda kuchafua na mtu mmoja ambaye umekuja kuvaa na koti lile lile la Membe na unakwenda kwenye mlengo tofauti kabisa. Haya unayazungumzaje ukiyasikia?
Hizo ni hoja potofu, labda za watu wenye hofu za kisiasa, kwa sababu huwezi ukazungumzia legacy ya Bernard Camillus Membe kuanzia mwaka 2011 pasipo kunitaja mimi. Ni kwa sababu tu sikuwapo kwenye stage, lakini nyuma ya pazia mimi ndo nilikuwapo. Nimesaidia hata katika kutengeneza wanasiasa ambao leo wakinisikiliza huko waliko wanajua. Lakini sio hiyo tu, nimemsaidia kaka yangu katika kufanya utafiti wa maswala muhimu yaliyokuwa yanahitaji taaluma katika kazi yake. Mfano Tanzania tulipokuwa tumelazimishwa kukubali ushoga, mimi nilimsaidia katika kufanya utafiti wa taaluma. Tulivyokuwa tunakaribia, tulivyokuwa tumeshauriwa tujiingize kwenye jumuiya ya nchi za Kiislamu, mimi nimeshiriki katika kufanya utafiti na kumuongoza kaka yangu nini akapropose huko mbele ya baraza la mawaziri kwenye uongozi wote wa juu. Kwa hiyo huwezi ukasema nafifisha legacy yake wakati mimi nilikuwa part of that legacy. Lakini watu wasiokijua ambacho nakirudia kukisema ni kwamba Membe alimtengeneza mpinzani ndani ya familia yake. Na hiyo ni muhimu kwa sababu kama asingemtengeneza yeye, angewacha wapinzani wawe na hoja ambazo yeye asingekuwa na majibu nazo. Sasa ukiniambia eti nafifisha legacy niache kazi, manake unaniachisha kazi ambayo nimeifanya tangu 2011 nichukue kazi mpya. Sasa ndio maana nasema hizo ni hofu za watu ambao walikuwa hawamjui Membe. Wengi walizani kwamba Membe alitoka tu kama uyoga. Hawakujua kwamba nyuma ya pazia tulikuwepo watu kama sisi na tulikuwepo wachache sana.
Unaenda Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema.
Ndio.
Ukiona malengo gani?
Moja, lengo kubwa nilokuwa nalo, wewe unalita lengo na sawa sawa lazima nijibu kama ulivyosema. Lengo kubwa nilokuwa nayo, hii ndiyo kazi niliyokuwa nimeifanya tangu nimerudi. Upinzani kwenye hoja za serikali ya chama ambazo kaka yangu alikuwa anarepresent, huko mimi ndo nilikuwapo. Na niseme, mimi naamini kwamba bila upinzani hakuna maendeleo ya kweli. Wala sioni upinzani ni dhambi kama ambavyo wengi wanataka tuamini, kama ambavyo chama tawala kinataka tuamini. Ndio maana unasema unakwenda kufipisha, kwa sababu yani the concept hapa kwamba upinzani ni dhambi, hapana. Mimi nimefanyia kazi hiyo kwa muda mrefu sana mpaka kaka yangu anafariki, nimefanya kazi hiyo. Kwa hiyo wala sioni dhambi. Kwa hiyo ukiniuliza malengo yangu ya kwenda huko ni nini, nilikuwepo huko kwa muda mrefu, huko ndiko nako enjoy kuiambia serikali hapana, hiki mnachokifanya sio kizuri, mungefanya ABCD. Na kwa kufanya hivyo ndio naona nadumisha legacy ya kaka yangu na nasaidia taifa.
Lakini tukitaka wote tuwe kwenye mfumo wa ndio mzee ambao naona umetuangusha, tena umetuangusha kweli, kwa sababu tunakaribia miaka 60 tangu tupate uhuru. Ni chama hiki kilichokuwa kimetuongoza, lakini bado mpaka leo tunaongelea mambo ambayo yako very basic. Tunaongelea maji, tunaongelea barabara, tunaongelea njaa, tunaongelea elimu, wakati tunatakiwa tu tunaongelea mambo mengine makubwa zaidi hapo. Kwa hiyo naona serikali inatakiwa kusaidiwa, na namna kuisaidia ile serikali ni kutoka nje kusema huku mnakotupeleka siko. Huwezi kusukuma gari ukiwa ndani ya gari, hata kama mkajaa wote, hata kama nchi mzima ikajaa kote kule ndani, huwezi kusukuma gari ukiwa ndani ya gari. Mimi nimeanza kitambo sana kujaribu kulisukuma ili gari nikiwa nje. Muda huu nimejitokeza tu kuja hapo. Kwa hiyo malengo ni kuisaidia nchi hii. Hii nchi hii pasipo upinzani wa kweli tutabaki kuongelea maji na barabara hata baada ya miaka 200 ya uhuru. Tunahitaji upinzani, na serikali iwe kama ambavyo marehemu Bernard Membe alikuwa hapo, kuishi na mpinzani, kumsikiliza mpinzani na kufanya yale ambayo mpinzani ameshauri yanayoleta maana, sio kwenda kwa ushabiki. Tukienda kwa ushabiki kama ilivyo ushabiki wa Simba na Yanga, hata Simba ikifungwa magoli 80 bado wewe kesho unavaa jezi ya Simba. Sasa maendeleo yako vile. Maendeleo yako vile. Maendeleo sio ushabiki wa damu. Yule anayetutoa from one point to another, tunakwenda naye yule. Yule ambaye tunaona kwamba tumempa miaka 60 na hajatupeleka upande wowote, badala yake tunaimba kwenye the basics, halafu tunasahau kwamba sisi maendeleo yetu ni zaidi ya maji na barabara. Huyu inabidi tumwambie samahani, unakotupeleka huko siko. Kwa hiyo malengo yangu mimi kudumisha legacy ya Membe na hivyo kuisaidia nchi.
Katika hilo umeonekana mimi binafsi nimeshuhudia sehemu ya maandiko yako katika mitandao ya kijamii, lakini hata picha zako hivi karibuni zikiwa zimesambaa katika mitandao ya kijamii na ukiwa na dhamira ya kuomba ridhaa ya Chadema kwa maana ya kuhitaji ubunge wa jimbo la Mtama. Nini kilichokaa kichwani mwako na kwa nini ubunge? Maanake siasa unaweza ukaifanya kwa njia nyingine yoyote ile ukiwa na mwavuli wa Chadema. Kwa nini ubunge na kwa nini Mtama?
Kama nisingekuwa mbunge, siasa ningeifanya kwa kuwa nani? Diwani au katibu? Kidogo nataka nipate tu hiyo
Hata kuwa tu kwenda kusaidia watu wengine ama kusemea wakati mwingine katika majukwaa mengine tu kama wengi wanavyofanya na wagombea maeneo yote.
kusemea kwa capacity ipi itakayofanya nchi.
Kwa ya watu wengine nafasi ndani ya, unaweza kugombea nafasi uongozi ndani ya chama na ukabasalia huko ukaenda kupaza sauti yako ukiwa huko. Lakini wewe umeenda kuomba kwenye nafasi, unataka kwenda kuomba nafasi za maamuzi kabisa.
Kwa hiyo hiyo kidogo inakutia wasiwasi kwamba kwa nini bunge?
Kwa nini ubunge?
Aha, sawa sawa. Kwangu mimi maisha hayana maana kama sijagusa maisha ya wengine. Na kama jambo ambalo marehemu kaka yangu alinilea vizuri sana ni kuamini maisha ya peke yangu hayana maana, isipokuwa maisha ya kugusa watu wengine. Sasa unaweza ukagusa maisha ya watu wengine kwa kununua tu sound system au ukapanda juu ya mti kule kijijini kwetu, alafu ukawa unapiga mbiu la mgambo kuambia watu juu ya mazuri wanavyotakiwa kuishi, bado ukagusa. Au ukaanzisha labda kituo cha yatima, ukagusa maisha ya watoto yatima. Lakini unaweza ukasema hapana, level yangu mimi sio ya kupanda juu ya mti na spika. Level yangu mimi ni ya kusimama kwenye meza ya maamuzi na kuiambia nchi kwamba nini kiamuliwe zaidi, ili sasa impact yangu ya kugusa maisha ya watu iwe kubwa zaidi. Na sioni sehemu nyingine isipokuwa kugombea ubunge wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, kwamba nisipoweza kuwaletea mkate mezani, at least niweze kuwa kwenye meza ya maamuzi ya mambo yanayogusa maisha yao na maisha ya vizazi vyao vijavyo, kwa sababu tumeona nchi yetu ikifanya maamuzi yatakayogusa maisha labda ya vizazi ambavyo mimi na wewe hatutaviona. Sasa maamuzi yale, kama mimi na wewe leo hatupo kusema hapana, hiki kinachoamuliwa sicho, hiki kinachoamuliwa kiamuliwe kwa mtindo huu, ili vizazi ambavyo sisi hatutaweza kuviona Viwe vimeendelea, tutakuwa dunia hii hatuitendei haki, kwa sababu tunaikuta hivi leo kutokana na maamuzi yaliyoamuliwa na watu fulani, yawezekana wakoloni au wafanyabiashara wa Kiarabu au vyovyote vile. Lakini maamuzi ya miaka 1000 ya dunia hii yanategemea maamuzi ya kesho ya nchi hii. Kwa hiyo ukiniuliza kwa nini ubunge, hapo ndipo napoona naweza nikagusa sio maisha tu ya watu wa jimbo langu la Mtama, lakini maisha ya Watanzania wa leo na vizazi vijavyo. Kuna maamuzi ya ajabu yanaendelea kwenye nchi hii. Lazima wapenda haki, wanataaluma, wanasheria na wananchi tusimame leo tuokoe hii nchi kwenye vizazi vinavyokuja. Ubunge ndio sehemu peke yake. Sasa ukiniambia nipande juu ya mti alafu nikapige mbiu ya mgambo.
Liko.